Nimekuita hapa kwa ajili ya hii mambo yote. Sasa nimetaka kusuluhisha.
Juu tu huyu ni mwanaume mwenzangu ndio maana nimekuhurumia.
Ndio nimepata nime
Unanihurumia nini? Ndio maana huwa nakuhanya hata. Huwa namhanya kwenda huko.
Kwani siku
Kai, so
Kwenda huko.
nini siku kuchanganya si vizuri.
kidogo kidogo Plaki, kidogo kidogo.
Ah.
Ah, umesema Rachel ndio maana unamhanya. Nini inafanya unamhanya?
Ona sasa anakuja kusema nini? Anasema nini? Unajua hizi ni privacy, mambo zingine huwezi kuja hata kusema huku.
Wewe uniambie hii ni nini hata ukiangalia. Hii si imekatika.
Ah, wewe kwenda huko hata sikupendi.
Sasa hey. Hi guys, again this is Mpole and this Patanisho Show. Kumbuka ni show ambayo inaleta watu wenye wamekosana pamoja. Na leo tumetravel all over from Nairobi to Kiambu hapa Kabete. Na leo tuko na mrembo hapa kwa show yetu ya leo ya Patanisho ambaye anaitwa Rejo. Wacha tusikie kesi yake ni gani. Tuone sasa anaweza rudiana na bwana yake ama hapana. Habari ya Rejo?
Poa sana.
Yeah.
Yeah.
Umeona umenipigia simu ukanitumia text ukasema ya kwamba umekosana na bwanako, sijui ilikuwa nini na nini na nini. So mpenzi mtazamaji hapa nataka kujua hiyo kesi yako ni gani, pia yaelewe ndio tuone kama sasa mnaweza patanishwa ama hapana.
So bwanangu iko hivi, tulikuwa tunapendana, tuko sawa, but sasa alipata text kwa simu yangu, so haikuwa serious hivyo, so wakajam.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa nataka mtupatanishe. Yeah.
Okay, Rejo nasema ni bwanako alipata message ya ex ama?
Yeah, ilikuwa ya ex wangu tu, alikuwa anasema, alikuwa tu ananisalimia, though haikuwa hivyo serious, so akachukua hiyo kitu ikiwa serious na akajam sana, sasa tukaachana.
Okay, nataka kujua vizuri pale ilikuwa ni message ama alikupata na mtu?
Ah, ilikuwa tu message.
Oh, ilikuwa tu message kwa simu ya ex wako.
Yeah.
Ndio maana ikakuwa hivyo mkaachana.
Yeah.
Wow. Like, I hope hiyo pekee haiwezi kafanya bwana akakuacha message peke yake.
Ilikuwa tu hiyo.
Labda kuna mambo mengine yenye umemfanyia ambayo imefanya mkaachana. Labda amewahi kupata mahali na huyo boy.
Hapana, nampenda sana juu.
Unajua anaingia hapa sasa kwa show pia, kama anakuja napiga simu akuja hapa na asiniambie mambo yenye hujaniambia. Ndio maana nimekuita wewe kwanza unieleze ili niweze nijue, nipange, nione vile nitaweza kusaidia.
Hapana, mi siwezi kudanganya, ni hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Yeah.
Hakuna mambo ingine, ni message tu. Kwa sababu sasa nikipiga simu akuja hapa itakuwa tu ni hiyo.
Yeah, ni message tu. Yeah. Yeah, ni message tu.
I hope ni namba yenye ulinitumia ndio yake.
Yeah, hiyo ndo namba.
Anaitwa nani? Si anaitwa Blackie.
Anaitwa Blackie.
Oh, ni wewe umeniambia anaitwa Blackie.
Yeah.
Dakika moja hata mpigie simu nione ako wapi, nione kama anaweza kuja kwa issue yetu ya leo.
Ni sawa.
Yeah, dakika tu moja nione.
Sijui hata kama atachukua simu. Amenija.
Wacha tuone, wacha tuone. Wacha tuone. Wacha tuone. Wacha tuone kama naweza kuchukua simu. Kumbuka tunapigia Blackie bwanake, tuone aweze kuja kwa issue yetu. Ndio. Yeah, Blackie. Mambo.
Sasa
Mimi naitwa Eni Mpole. Na mimi nafanya kitu inaitwa Patanisho Show.
ati patanisho?
Patanisho, nafanya patanisho.
Ai, patanisho kama nikate hii simu. Patanisho mimi nasema patanisho patanisho.
Hapana, si ati ni ile kitu mbaya.
Aha.
Tunaweza onana kwa saa hii mahali Kabete hapa.
Wapi hapo nikuje kwanza nione hiyo patanisho.
Tuko tu hapa karibu na shule inaitwa Kibichiko hapa.
Wacha nikuje hapo saa hii saa hii.
Tafuta kuja.
Huyo bibi anaitwa nani? Huyo unasema anaitwa nani?
Ah, wewe kuja, anaitwa Rachel. I hope unamjua.
Anaitwa namjua, namjua eh.
Unamjua, unamfahamu vizuri?
Eh, mke wangu huyo.
Ni mke wako?
Eh.
Sawa sawa, kuja hapa tuongee, kuna mambo ambayo nataka tuongee na wewe, tujue vile itakuwa. Tafadhali.
Sawa. Sawa.
Asante sana, kuja tafadhali. Yes, I hope nimempigia simu, amesema anakuja kwa issue. Na nitafurahia, unajua mkiweza kupatanishwa pia nitafurahia.
Mi nataka tu turudiane juu nampenda sana. Ni mwana wangu tunampenda sana.
Unampenda sana.
Yeah.
Lakini I hope umenieleza ukweli mambo vile iko.
Yeah.
Umenieleza ukweli.
Yeah, ukweli kabisa.
Asifike naye niambie mambo mengine, unajua itakuwa ngumu pia mimi kupatanisha. Kama ataniambia mambo opposite, itakuwa ngumu pia kupatanisha.
Ni ukweli kabisa.
Ni ukweli.
Yeah.
Ya, nitafurahia pia akikuja kupatanisha, si ndio? Kwa amesema dakika kama kadha wa kadha atakuwa ameingia hapa kwa issue yetu. Kumbuka kwamba endelea kusubscribe, kushare na kulike, tukingojea Black Man aingie hapa kwa issue yetu. Kumbuka kwamba ni bwanake ambaye amenieleza kwamba ni text ndio ilifanya wakakosana na wakaachana wakaenda. Sijui ilikuwaje next. Tutakuwa aje, wacha bwanake akuje tuone yeye ataongea mambo yapi. Kwa dakika 5 atakuwa ameingia kwa issue.
Asante.
Pole sana, tulikuwa kwa jua, bado tumengoja kwa jua, tukaona kwa jua, tutaumia sana tukakuja hapa kwa kivuli. Karibu sana.
Na Niko sawa.
Wewe ndio Blackie.
Mimi ndio Blackie.
Yeah.
Yes.
So unamfahamu vizuri Rachel?
Rachel ni bibi yangu.
Ni bibi yako?
Eh.
Bibi yako mwenyewe?
Si ndio? Kwani tena naweza kuwa bibi yangu tena wa nje?
Mmeishi na yeye? Unajua labda ni wa nje, hatuwezi kujua. Mlikuwa mmekaa naye.
Bana, ni wa ndani. Eh.
So amenieleza ya kwamba sijui ulipata message kwa simu yake na ikafika mahali mkakosana mkaachana. So ate ngoja kidogo.
Huyu mtu ni mwanyaji huyu. Kwanza wacha tuanzie hapo. Huyu ni kianyaji. Juu sasa hii ndio na nini? Weka hapa karibu, weka hapa karibu. Juu sasa huyu nilipata message kwa simu yake. Huyu. Na hakuna haja danganya timu mtu ni mzuri. Hakuna haja.
Nimeona umeanza hadi mhanyaji, ulipata message kwa simu yake.
Hii hakuna, hii ni yanyaji.
Aya, alifanya nini? Unajua labda hiyo message peke yake haiwezi kafanya ukakosana na bibi yako mrembo kama huyu.
Wewe unataka kuniambia
Na mmekaa naye miaka mingi.
hata ukipata mtu ameandika I love you. I love you. Sasa utasema mtu ako na mapenzi. Kwanza toa kwanza hii macho ina hata sikuoni vizuri.
Hapana, ngoja.
Ndio maana ndio weka kwanza hapo kwa mfuko ndio nikuone vizuri.
Ni
We mtu unapatanisha patanisha watu kila siku.
Yes.
Usivae hiyo nini. Usifanye nikasirike nianze kupita naye badala nipite naye.
Hapana, unajua kwa heshima yako nimekuita hapa.
Usifanye nikasirike.
Na nimeshukuru sana kwa kufika kwa hisho.
Thank you.
Sasa ninataka sasa unieleze ni shida ipi ambayo imefanya mkakosana huyu sana sana kwa sababu umenieleza
Wacha kwa nikionyesha. Unaona hii logo? Ona huko nyuma inakaa nini? Iko na punch. Hii mtu hainishughulikii. Iko na punch. Umeona kweli ama hujaona vizuri?
Oh, nimeiona.
Iko na punch, mtu anishughulikii. Sasa unataka kuniambia hii mapanchi yote ndawezana naye na hii mtu anahanya hanya.
Aya. Sasa unasema anahana sasa akushughuliki kwa nyumba ama ni aje akushughuliki kwa
Ona. Hata kukoroga huko hakuna mtu anaweza kwa hii mtu bure.
Hakuna. Na chakula sana kupikia kwa nyumba, anaosha nguo, alikuwa anaosha nguo.
We. Utamu wa chakula ni kukoroga huko. Kwani utakorogaje nini?
Huwa nampikia. Ni nini wewe
Sitaki ugali.
Rachel.
unaniambia hivyo?
Ugali pia ni kitu ya kukorogea mtu vizuri.
Ndio maana hata huwa nakuhanya tu sometimes. Sasa unasema nini? Unasema nini? Eh?
Nasema hutaki kunikorogea, hutaki kunikorogea.
Unasema nini wewe? Hata ndio maana hata wewe kwenda huko, wewe kwenda huko.
Mimi unaniambia kwenda.
Kwenda huko.
Hii mtu nimekwambia, hii mtu ni kisirani, hata
Ngoja kidogo Blackie, ngoja kidogo. Ngoja kidogo Blackie.
Toka huko.
siwezi kukaa na hii mtu.
Wewe kwenda huko.
Naweza kasirika sasa ni mkonge.
Hapana, ngoja kwanza.
Ah, wewe kwenda huko. Nichape uone.
Unajua ni show ambayo patanisho. Na nimekuita hapo kwa ajili ya hii mambo yote. Sasa nimetaka kusuluhisha.
Juu tu wewe ni mwanaume mwenzangu ndio maana nimekuhurumia.
Unanihurumia nini? Ndio maana huwa nakuhanya hata. Eh, huwa namhanya kwenda huko.
Kwani siku nini
Kai, so kidogo kidogo Blackie,
Kwenda huko.
kuchanganya si vizuri.
kidogo kidogo. Ah, umesema Rachel ndio maana unamhanya. Nini inafanya unamhanya?
Ona sasa anakuja kusema nini? Anasema nini? Unajua hizi ni privacy, mambo zingine huwezi kuja hata kusema huku.
Wewe uniambie hii ni nini? Hata ukiangalia hii si imekatika.
Ah, wewe kwenda huko, hata sikupendi.
Sasa hey.
Hata sikupendi.
Mpaka sasa umeanza kuniambia sikupendi.
Rachel.
Sikupendi, kwenda huko. Hata toeni hizi makamera, hata simpendi.
Nilisema tu. Sasa uliniita hapa ya kazi gani?
Rachel. Hapana, nimekuita hapo. Yeye ndiye ameletea patanisho. Yeye ndiye ameniletea patanisho. Hapa ngoja kwanza.
Wewe unaniita hapa sasa nini
Ah, wewe kwenda huko.
Hapana, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Kwenda huko, wewe kwenda huko.
Ngoja kwanza.
Ah, kwenda.
Ngoja kwanza. Rachel, umeniita hapo kwa ajili ya patanisho na umetaka
Ya Mungu.
Ah, naongea vibaya, acha
nimpatanishe na huyo.
Ya
ikae, acha ikae.
Hapana,
Mungu.
Ah.
ngoja. Hii mama dogo isifanye mkakosana.
Nasikia tu ni message tu lakini.
Mama dogo isifanye mkakosana. Message pekee isifanye mkakosana, Blackie.
Message na message ni
Aya hiyo, aya ngoja kidogo, Blackie. Umesema ya kwamba akitengeneza hapo penye unasema mnaweza rudiana yeye.
naweza karibia lakini sio sana.
Sasa wewe mlikosana bibi yako hata si ya message juu ya kukoroga.
Kukoroga sio ugali, kukoroga ni nini huko?
Hiyo tu pekee ndio mfano mkakosana yeye. Hiyo tu pekee sasa which means anakunyima.
Hajui kukoroga, ananipeanga lakini hajui kukoroga.
Hey.
Sikatai, ananipeanga.
Sasa Blackie man, Blackie.
Yes.
Mimi mambo yako iko hivi. Nataka tuongee na Rachel, tuone kama tutapatanishwa. Rachel. Ameniambia kwamba mambo yafanya mkakosana ni ile ya message na sio ya kukoroga.
Yeah.
Hapo ameniambia kwamba ukiwezesha kubadilisha pale mtarudiana yeye na mtakaa kwa amani.
Mi kama privacy ataweka ikiwa privacy na mambo zingine asikuwa anasema ati sifanyi, hiyo itakuwa tu sawa. Ndio maana
Blackie.
Sasa mimi nitanyamaza juu sasa hutaki kukoroga hicho.
babe, ndio maana nakuita hapa, ndio maana nimekuita hapa.
Saa Blackie.
Mimi sitanyamaza na mimi mtu anikorogi nini?
Blackie. Blackie. Blackie.
Pole, si nimesema pole, si tutajaribu.
Blackie. Blackie.
Tatengeneza leo, tatengeneza leo.
Yeah. Yeah.
Blackie. Ameniambia mambo mengine tuweke privacy, unajua mambo mengine ni ya kuficha. Sasa amenieleza kwamba ukiweka privacy mambo mengine itakuwa sawa sana. Sawa sawa. So ukiweka privacy mtarudiana na mtakaa kwa amani. Ndio hii itakuwa imetumishwa na mtakuwa kwa amani sana. Ama unaonaje?
Asante, lakini
Na babe, ah.
Unaona aje pale?
Takoroga, takoroga.
Sawa babe.
Amesema atakoroga. Anasema Rachel umemwahidi utakoroga leo.
Yeah, kabisa.
Utakoroga eh?
Yeah.
So waje kusalimiana.
Yeah.
Msalimiane kwa ajili ya
Kuja, kuja.
Ah, babe.
Leo nitakorogea vizuri.
Sasa so leo mtakorogea vizuri. So Blackie. Kuku simama kidogo. Rachel.
Toka naye sasa
Ah, Blackie. Nataka kumaliza patanisho yetu ili watu waone kwamba mmesameana na mmerudiana.
Yes.
Nataka muweze kuambia bibi yako maneno mazuri matamu matamu sana.
Pepi, ndahuyanza volande.
Hiyo lugha ndahuyanza ndavolande. Yeah, elewa hiyo lugha please ongea. Alafu lugha ya taifa.
Mundu wa nyumba ndahumare, yani ndakuwa wako tuisike nawe pamoja, si ndio?
Maneno matamu Blackie anasema maneno Yes.
matamu. Nakupenda sana.
Unampenda kama nini Blackie? Unampenda nini? Unampenda mke wako kama nini?
Kama pombe ya juice.
Kama pombe ya juice.
Pombe ya juice.
Hey, unapenda kama pombe ya juice.
Pombe ya juice.
Rachel. Tukimaliza patanisho yetu nisambia aje labda bwanako maneno matamu ndio tumalize patanisho.
Mimi nampenda sana. Nitamwahidi nitamfanyia kila kitu. Na nitampea tu chenye anataka.
Utampea chenye anataka.
Yeah.
So umemwahidi unampenda kama nini?
Nampenda tu kama kuku.
Kama kuku. Hey.
Yaani unanipenda kama kitu ya mguu mbili.
Na babe, kuku ni tamu.
Anakupenda kama kuku.
Mimi nakupenda kama ile juisi ya pombe.
Na mimi sina kupenda kama kuku.
Wa. Wa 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 wa.
Bwana yangu.
Wa.
Sina kupenda kama kuku.
Rachel anakupenda kama kuku na wewe unapenda kama pombe ya juice.
Yeah.
Nimefurahi sana kuja kwa show yetu, kwa show yangu nimefurahi sana Rachel kwa kuleta ipatanisho na pia lakini nimeshukuru sana kwa kuja kwa show yetu. Nimeona kwamba ni wale mmesikizana na pia nimefurahia kuona bado mmerudishana uhusiano wenu ya kitambo.
Asante sana.
Asante sana. Salimiane kwa ajili ya kuleta hiyo mahusiano yenu pamoja na namtakia ndoa njema na mtumishe ndoa yenu.
Asante sana.
Tutapatana siku moja na tukipatana tutafurahia sana.
Asante.
Asante sana. Kumbuka ya kwamba imekuwa ni patanisho ambayo ya Rachel na Black Man. Kumbuka imeenda vizuri. Na kumbuka hii ni patanisho show, tukutane the next episode. Tuone itakuwaje, au sio? Bye bye.